Mmoja alisali, aliposali akasema, Mungu naomba unijalie dhahabu. Kwanza alisema Mungu naomba unijalie utajiri katika maisha yangu, yani awe tajiri, awe na utajiri. Kwa hiyo ameenda kwa Mungu, sala yake ni kuomba nini? Utajiri. Wewe unapoenda kwa Mungu sala yako unaomba nini? Mtu huyu aliomba utajiri. Mungu naomba unijalie utajiri. Aliposali Mungu akamuuliza, mwanangu, nikujalie utajiri wa namna gani? Unataka nini? Unataka nini? Akamwambia Mungu, najua huku duniani sasa hivi utajiri mkubwa ni kuwa na dhahabu. Najua dhahabu ina thamani hata kuliko pesa, eh? Kwa sababu dhahabu inapanda kila siku, inapanda nani? Pesa inaweza ikashuka thamani, ila dhahabu inazidi kupanda thamani, ila pesa inaweza ikashuka. Nasikia kuna anguko la uchumi siku gani, mfumuko wa bei na nini. Kwa hiyo akasema Mungu, huku duniani cha thamani kabisa ni dhahabu. Naomba unijalie nipate dhahabu. Wewe ungekuwa wewe ungeomba nini? Basi Mungu akamwambia sawa, nitakupatia dhahabu. Basi Mungu akamwambia nakupa dhahabu, lakini unaipata kwa namna ifuatayo. Naomba ufuate masharti. Masharti na vigezo kuzingatiwa, masharti na vigezo kuzingatiwa. Akamwambia chochote utakachogusa kitakuwa dhahabu. Chochote utakachogusa. Yaani akamwambia usisahau hiyo, akamwambia usisahau hiyo kanuni. Kila kitu kina kanuni yake. Yaani usisahau kanuni hiyo. Chochote utakachogusa kitakuwa dhahabu. Ungekuwa ungefurahi, ungeumia. Ingekuwa ni unaambiwa chochote utakachogusa kinakuwa dhahabu, ungefurahi au ungeumia? Eh? Jamani, ingekuwa ni wewe ndio umeambiwa chochote utakachogusa kinageuka kuwa dhahabu, ungefurahi au ungeumia? Sasa ungeumia nini wakati unapata pesa? Dhahabu ni pesa, sio pesa. Sasa unaumia nini? Hamtaki pesa? Ah, hiyo chochote nisiwaogopeshe sana. Basi yule mtu alitoka pale alifurahi sana. Nyie kama mngeumia mtajua wenyewe. Maana nyie amenihusu. Ngoja niwaambie huyu mtu sasa. Huyu mtu alifurahi sana, akarukaruka, akashangilia kweli. Basi ili kuonyesha kwamba hicho alichoambiwa na Mungu kwamba ni cha kweli. Unajua mwanadamu tuna wasiwasi, tunakuwa na mashaka. Akasema ili kudhibitisha, ngoja nianze kwanza. Alipokuwa anatoka mlimani, maana alienda kusali mlimani, akawa anateremka, akakuta mti mkubwa sana. Akasema ngoja aone kama kile alichoambiwa na Mungu kama ni kweli, labda ni sound tu. Akagusa ule mti, cha ule mti ukageuka kuwa nini? Ukawa dhahabu. Akashangilia. Akateremka nyumbani. Alikuwa na nyumba nyingi nyingi. Akasema, ah, hii nyumba hii siipendi, ngoja niigeuze iwe dhahabu nipate hela. Maana nimeijenga alafu haina faida sasa hizi. Ngoja niiguse iwe dhahabu ili nipate nini? Nipate faida. Akagusa ile nyumba, ilikuwa nyumba mbovu mbovu kama ni pagari fulani. Akaligusa pa pagari likawa dhahabu. Tajiri au sio tajiri huo? Ni utajiri au sio utajiri? Tajiri. Pale kwake alikuwa na mlima fulani mrefu, mlima mrefu mrefu hivi. Akasema huu mlima wangu huu nikiugusa huko kama upitiki, hizi dhahabu watachimba mpaka wajukuu wangu, watachimba mimi nitakufa, watakuja watoto wangu watachimba mpaka wajukuu wangu, watafanyaje? Watachimba. Akagusa ule mlima ukawa nini? Ukawa dhahabu. Ule mlima ukawa dhahabu. Sasa ameshakuwa na furaha. Mara nyingi watu wakiwa na matatizo, hivi mtu ukiwa na furaha ndio unapata hamu ya kula au ukiwa na matatizo? Kwa sababu ana furaha, kwa hiyo akapata appetite ya kula. Akasema ngoja kwanza nikale chakula kwanza. Niambie nafsi yangu tulia, una kila kitu. Niambie nafsi yangu tulia, una kila kitu. Akachukua pizza au pizza? Ah, pizza. Pizza, si nikataja nani majina ya watu. Pizza, ile pizza ile. Akachukua pizza akaweka na urojorojo, sababu sio ulikuwa urojorojo sio wa kitimoto, urojorojo. Unajua urojorojo watoto? Urojorojo ule akaweka vizuri pale. Akasali kwanza, ana appetite iko juu, yani ile hamu ya kula iko juu kabisa.
Chota hivi ikawa dhahabu. Chakula kikawa nini? Chochote utakachogusa, chochote utakachogusa. Akaona isiwe shida, acha atafute maji ya kunywa ili hata apooze njaa. Maana toka jana aje hiyo ni kesho yake hiyo. Na kule kwake kulikuwa hata hamna maji ya dukani. Kwa hiyo akachukua jagi kama hili hapo, akaanza kunywa. Yaani maji yanakaribia kuanguka mdomoni, yakawa dhahabu. Hadi ile jagi likawa dhahabu. Akaanza kulia. Sasa mwanae ana mwanae mmoja wa pekee tu. Alikuwa anaitwa Gift. Yaani sio Zawadi kama mimi, anaitwa Gift. Sasa utajua mwenyewe. Hivi Gift na Zawadi ni sawa? Alikuwa anaitwa Gift, ila sio kama jina langu. Mimi ni Zawadi, ila anaitwa Gift. Gift akamwambia babake, baba vipi? Baba Gift nini? Mara nyingi watoto wa kwanza, yani huyo mtu kwenye hilo kabila, yani baba anaitwa kwa jina la mtoto wa kwanza, anaitwa Baba Gift. Baba Gift, unalia nini? Mwanae anamuuliza hivyo. Na ana mwanae mmoja tu wa kiume wa pekee. Akamwambia, mwanangu, nimesali kwa Mungu nikaomba dhahabu, yaani nikaomba utajiri. Baadaye Mungu nikapata nani dhahabu. Nikaambia chochote nitakachogusa kitakuwa nini? Kitakuwa dhahabu. Kwa hiyo kila ninachogusa kinakuwa dhahabu. Mwanae akamwambia, baba, ngoja nikufariji. Akamkumbatia na mwanae naye akawa nini? Akawa dhahabu. Na ni mwanae wa pekee. Ni mwanae ambaye ndio alitegemea angerithi zile mali. Kwa sababu furaha ya mzazi ni ili atafute, achume na mtoto aje kufanyaje? Wewe unafikiri wazazi wanatafuta kwa sababu yao tu? Wazazi wanahangaika pia kwa sababu ya nini? Ya watoto wao. Na mwanae alikuwa naye mmoja tu, amekuwa dhahabu. Hizo mali zina faida tena? Hizo mali ambazo anazo tena zina faida? Zina faida? Hazina faida tena. Akamrudia Mungu kwa magoti. Mungu, naomba uniondolee hii. Mungu, naomba uniondolee. Maana yake nini? Hakujua cha kuomba. Sulemani ameomba hekima. Wewe ukiambiwa uombe leo hapa kanisani huko hapa, unataka Mungu akufanyie nini katika maisha yako? Unaomba Mungu akusaidie nini katika maisha yako? Kipaumbele chako kwa Mungu wewe, unataka Mungu akufanyie nini katika maisha yako? Chagua kuomba hekima kama Sulemani ili upate kila kitu. Kabla sijamalizia mfano huu, tuombe neema ya Mungu katika misa hii takatifu, Dominika hii ya 17 ya mwaka A wa Kanisa. Tuombe neema ya Mungu, ndugu yangu, ndugu zangu, ili Mungu atujalie hekima. Hekima ni kupenda mambo ya Mungu, kuchukia mambo ya duniani. Hekima ni kuchagua lililo jema na kuacha baya. Nasikia watoto eh? Watoto mmesikia? Sema hekima ni kuchagua jema
Hekima ni kuchagua jema
na kuacha mabaya.
na kuacha mabaya.
Hekima ni kumpenda Mungu zaidi.
Hekima ni kumpenda Mungu zaidi.
Hekima ni kuwa na Mungu katika maisha.
Hekima ni kuwa na Mungu katika maisha.
Kwa hiyo wanangu, muwe na Mungu, sawa eh? Sinasikia Mungu anasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao, sawa watoto eh? Mchague kuwa na Mungu eh? Nasi ndugu zangu watu wazima, ndugu zangu wazazi, tuchague hekima. Tuombe Mungu atupe hekima katika maisha. Tukiwa na hekima tutakuwa na hofu ya Mungu. Tukiwa na hekima tutaishi vizuri na watu. Tukiwa na hekima tutaishi kadiri ya kusudio la Mungu. Tukiwa na hekima tutabarikiwa katika maisha yetu kama Sulemani alivyobarikiwa. Na mtu huyu alipoulizwa na Mungu, umejifunza nini? Akasema, nimejifunza kwamba ulimwengu huu hata ungepewa ulimwengu wote bila Mungu ni bure. Hata ungepewa kila kitu duniani bila Mungu ni, hata ungepewa kila kitu bila Mungu ni nini? Basi alipokuwa anazungumza, Mungu akamwambia, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.